Love Live Music ndio slogan ya tamasha la 17 la kimataifa mziki wa Sauti za Busara kwa mwaka 2020 linalotarajiwa kuanza Februari 13 hadi 16 visiwani Zanzibar. Tamasha hilo la kila mwaka linashirikisha idadi kubwa la wasanii kutoka nchi mbalimbali za Afrika na Ulaya, kama mkurugenzi wa tamasha hilo DJ Yusuf Muhammad anavyowataja baadhi yao.
Kutoka Kenya, Uganda, tutakuwa na wasanii kama Blinky Bill, kama Ambassa Mandela, Lulu Abdallah, Apio Moro, Avon. Pia kutoka Tanzania wapo wengi katika kuwakilisha hip hop na Bongo Flava. Tutakuwa na Ison Mistari aka Zenji Boy, tutakuwa na The Mafik, tutakuwa na Wakazi. Pia tuna muziki ya kiasilia kwa mfano Sina Ubi na Zawosi Spirit Group. Tutakuwa na muziki ya kijazz kama Mopao, Swahili Jazz na Tara Jazz kutoka Zanzibar. Tara mwenyewe tutakuwa na Nadia Khwan Safar, tutakuwa na Rahat Zaman Tarab Orchestra na Sina Chuki Kidumbak. Alafu pia kwenye tamasha letu kuna muziki nyingi za tunaweza kusema Afrofusion kama Mapanya Band, kama City and the Band kutoka Zanzibar. Alafu tuna hakika kama Watanzania watawakilisha vizuri tu, na baadhi yao watapata mialiko kwenye tamasha mbalimbali za nje ya Tanzania.
Stop racism, colonialism, slave trade, black man. I have.
DJ Yusuf amesema katika kunogesha ladha ya mziki wa live, wiki moja kabla ya kuanza kwa tamasha hilo, wasanii kutoka Ghana, Uingereza, Morocco na Tanzania watatunga na kuimba live wimbo wa amani kwa pamoja katika tamasha hilo.
Wasanii wa Tanzania kila mwaka wanashiriki katika program kinaitwa Swahili Encounters, na Swahili Encounters inaleta wasanii kutoka nchi mbalimbali za Afrika. Kwa mfano, mwaka huu tutakuwa na wasanii kutoka Morocco, Algeria, Ghana, UK na Tanzania. Alafu wiki nzima kabla ya tamasha watakaa, watatengeneza nyimbo na show maalum kuperform jukwani ndani ya tamasha.
Mkurugenzi huyo amewataka wananchi wa Zanzibar kutumia fursa ya tamasha hilo linalopiga mziki wa live kwa 100% kutangaza utamaduni wao na kuendesha biashara mbalimbali pamoja na kukuza utalii.
Bila shaka tamasha letu linaletea faida kwa nchi ya Tanzania. Wageni kibao wanaokuja wanachangia uchumi, wenzetu Waswahili wanapata ajira. Pia tuna hakika baadhi ya wasanii watapata mialiko kushiriki katika matamasha mbalimbali za nje. Sauti za Busara, 100% live.
Boss TV, Dar es Salaam.
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.